Hamjambo wa Pwani na Wakenya kwa ujumla. Waswahili wanasema siku ya nyani kufa miti yote huteleza, na ukweli ukidhihiri uongo hauna nafasi. Jambo ambalo nataka kulizungumza leo, nataka nizungumzie mambo mawili. Ya kwanza, nataka nizungumzie mkutano ambao ulifanywa juzi na viongozi wakiongozwa na kiongozi ambaye ni gavana wa Mombasa. Na katika mazungumzo yake alizungumza kwa uchungu sana. Akasema ya kwamba yeye anakashifu mkutano ambao ulifanyika Kisauni kwa sababu watu wanakumbushwa umaskini wao. Nataka niliweke wazi kwamba na nimtumie yeye katika mazungumzo yangu ya leo, kwa sababu yeye mwenyewe amenukuliwa si mara moja si mara mbili katika vyombo vya habari ya kwamba anasema alikuwa anauza mahamri na mbaazi, vitumbua mitaani Kisauni kabla hajafika mahali alipofika hivi leo. Na nataka niseme ya kwamba akizungumza hivyo yeye huwa hajakumbusha mtu kwamba ni maskini. Lakini nataka nichukue hiyo narrative nimwambie hiyo ndio narrative ambayo sisi tunawaambia ndugu zetu ya kwamba inawezekana. Haijalishi unapeleka mkokoteni leo, haijalishi unapeleka bodaboda leo, haijalishi wewe ni mama mboga leo uliyekaa kwa kibanda, haijalishi unakaanga samaki mahali popote pale, wewe ni kinyozi mahali pale, wewe labda ni mtu ambaye yuko kwenye matimbo huko, haijalishi kuzaliwa kwako ulizaliwa vipi, lakini tunasema kuna mwangaza mbeleni ya kwamba unaweza kuwa katika hali za uchochole, lakini unaweza kuwa mtu ambaye unaweza kuwa mtajika katika ulimwengu huu. Hiyo ndio maana yake. Kama alivyouza vitumbua gavana wa Mombasa, kama alivyouza mahamri Kisauni gavana wa Mombasa, na leo yeye ni gavana wa Mombasa. Kwa hivyo huo ndio ujumbe mkuu ambao sisi tuko nao kwa wananchi katika taifa letu la Kenya kwamba inawezekana. Si lazima babako awe alikuwa rais, si lazima babako awe alikuwa prime minister, si lazima babako awe alikuwa yeye ni alikuwa vice president, si lazima uwe ulizaliwa katika familia ya wanasiasa, but unaweza kuwa mtu mtajika katika Kenya hii na katika ulimwengu huu. Tumewaona wengi ambao hawakuwa chochote na hivi sasa ni kila kitu. Kwa hivyo nataka nikwambie Gavana Joho, usiseme ati watu wanakumbushwa umaskini wao. Nimekuchukua wewe as a living testimony. Nimekuchukua wewe kama mfano unaoishi hivi leo, kwa sababu hivyo ndivyo ulivyokuwa ukisema, na sidhani kama ulikuwa unawakumbusha, but ulikuwa unawaambia kwamba inawezekana. Kwa hivyo hilo nataka niliweke sawa kiasi hicho. La pili, ukisema ya kwamba wewe ni mtetezi wa watu wa Pwani, mtetezi ambaye unazungumzia development agenda na watu wengine wanazungumzia vitu ambavyo havina maana, and you cannot engage with people who are talking non-issues. Let me remind you, Mr. Governor, that we are having a serious conversation as it is today in this country. And I want to tell you that please, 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 whatever you are talking, just think of this region, which is Coast, na useme tu ukweli ya kwamba hakuna utetezi ambao unauzungumza, because mimi nikikumbuka bandari watu walipokuwa na misukosuko mpaka tumefika mahali tulipo hivi leo. Onyango wa Mombasa anateseka, Karisa wa Mombasa anapata tabu, Kamau wa Mombasa anateseka, Salim, Amina na wale wengine wote wanateseka ndani ya Mombasa kwa ajili ya bandari. Haujasimamisha kinywa chako ukaongea chochote. Sijui ni utetezi wa aina gani huo, bwana mtetezi wa Mombasa. Wakati Galana Kulalu ardhi ile ilipokuwa inachukuliwa ikapelekwa mikooni kwa mabwenyenye, ikabinafsishwa kwa watu wenye uwezo, sikukusikia bwana mtetezi ukizungumza chochote.